I'm Calvin Otieno. I'm a student. I'm in Perfect Match looking for my match, a lady mwenye tutapendana na yeye. Akuwe simple, someone who can assist me, tutasaidiana. And today is my day. Hope I will find her.
Hello everyone, my name is Stephanie Mathu. I'm a student at the Cooperative University of Kenya. I'm 21 years of age. Today I've come to Perfect Match to look for my perfect match. I want a guy who is loyal, a taller guy, and I hope to find the perfect guy for me.
My name is Rachel. Nimetoka Kasarani na nimekuja huku Perfect Match kutafuta my perfect guy. Nataka mtu smart, someone who is tall, na awe dark, awe light skin, ni sawa, both are okay for me and I hope nitampata.
Hello guys, I'm Josephine Anyango Aura, I'm 20 years of age na nimekuja Perfect Match kutafuta a honest guy and a mature one, mtu mwenye anaweza jiexpress, anaweza sema niko na shida hii na hii au hapa na hapa I mean. Yeah, and I hope nitapata huyo mtu.
Hello guys, my name is Ann Wanjiku, or you can call me Shiko. I'm from Nyandarua. Nakuja hapa kutafuta kijana mweupe lakini si mweupe sana, mrefu, honest guy, loving, and I hope today is my lucky day.
Hi, what's your name?
My name is Stephanie Wanjiku.
What do you do for a living?
I'm a student at the Cooperative University of Kenya pursuing catering and hotel management. I'm also a makeup artist and a fashion model.
Okay, nice to know. Welcome. You can have a bite.
Thank you. So what's your name and what do you do?
I'm Calvin Otieno. I'm a student. Nasomea economics hapo hapo UN. Okay, so what kind of a man are you looking for?
I'm looking for a loyal guy, someone who will love me the way I am, a caring one and an understanding one.
Okay, nice to know.
Okay.
So only those are the quality you're looking for?
Yes.
Are you single? Ama uliachwa, ama uko single?
Si niko hapa, so inamaanisha niko single.
Single uliachwa?
Niko tu single.
Okay, nice to know. So me, I was looking for a lady, a girl mwenye anaweza nipenda venye niko, understanding, mwenye naeza ishi na yeye anisaidia. Yeah.
Sa wishing this
As in, so you know, dating, I'm not planning to date again, so nataka mwenye nikipata nitakaa na yeye mpaka until further notice, tunaoana, tuanze familia.
But saa ya kudate hamkai pamoja, si ndio?
Yes, we can tunaweza kuwa pamoja.
Mbona hamkai pamoja na hamjaoana?
Oh, you know, dating, see, you can come pay for a visit for some weeks, days, so come together.
Oh. So what type of girl are you looking for?
Msichana understanding, azanisaidia,
Kivipi?
anaweza toa, anaweza toa, azanisaidia na ideas, yani si mwenye tu ana demand, anataka tu wewe ndio umfanyie kila kitu, so you know. So nataka msichana azanisaidia, akifanya, anafanya.
Sa mi pia nataka pia chali mwenye tunaweza anzisha YouTube channel na yeye.
YouTube channel
YouTube channel.
ya kufanya nini?
Si ya content tu.
So unai utakuwa unapostia tu huko.
Si sisi. Mbona tusijipost?
Okay.
Si you know, hiyo ni platform ya kukupatia do. Mbona usionyeshe vile Out there vile mapenzi yenyu iko.
So una plan kupost mapenzi yetu kama tukipendana ni kupost mapenzi yetu YouTube?
Kwani YouTube si it's not all about love. We can post different things. Vile umesema unataka mtu mwenye ana bring something on your plate, ni the same thing hiyo YouTube channel itakuwa. It's not about love. Yeah.
Okay. Sawa.
So unaweza taka mse mwenye akona anaweza mambo ya YouTube channel.
As long as she's earning ama na earn, it's okay.
Also wewe una shida.
Ah, sina issue.
Okay.
That's your job, so sizi kata usifanye.
Na wewe unaweza taka kuwa part of that YouTube channel.
Yeah, for her I can be part of it.
Okay.
Okay.
So what other side hustle do you do?
Me, I have a small business na manage after classes kutoka shule. Yeah.
Nice.
So
What is your favorite food?
mimi napenda samaki na kuku.
Okay.
So unapenda hobby yako ni nini?
Hobby yangu ni kukula hata kama mwili haionyeshi. Another one napenda kuwatch. Alafu napenda kuknit, kushona.
Kushona? Kushona manguo ama tu kushona tu for fun ama kitambaa?
Kushona anything as long as inanipea pesa.
So that's ni kama tu hiyo ni kazi yako sasa.
But sijaianza officially, but I can knit.
Okay, ni sawa.
So talent yako ni gani?
I love playing football.
It's a talent and bado ni hobby.
Yeah, I'm talented in football.
Okay.
That's what hiyo ndio kenye napenda sasa pia. Hiyo ndio my only talent.
So hiyo inaweza kuania sa unapenda which type, as in club gani kwa football? Man U.
Oh, wow. I'm a Manchester United fan. Napenda Manchester always.
Manchester.
Manchester United, Man U.
Okay. Nimejua tu jueni your tribe inasema.
So unapenda football?
Me, I don't like.
And why do you follow that much of football?
See, because I've heard you're a footballer, so najua tu probably utakuwa nini.
And do you love a footballer?
No.
You can't date a footballer?
I can if God brings, but I don't like football myself.
Okay. So which colors of clothes unapenda?
I love bright color.
White colors, I can see.
I love all bright colors. So let me ask you something. What happened to your past relationship?
That's one I can't say in public. Maybe we'll talk it about later.
Okay.
Tuongelea baadaye after kutoka hapa.
Or yuko comfortable kuongea kuiongelelea?
Yeah.
Okay, it's okay. It's your decision.
And you?
Mine. Mi yangu ilikuwa tu a mutual agreement. Tulisema tu tuachane na hivyo, ikaisha tu hivyo.
What happened? Ndio muamue hivyo.
And tuliona haiwezi make, as in hakukuwa na mutual, hakukuwa na connection, so tukasema tu to quit tu.
Okay. Hata sijaona kukula.
Nishakula.
Umeonja. And your hobbies, you love eating.
Yes, I love eating a lot.
Oh, kula. Ama nikulishe.
So, asante. Next time.
Unakaa poa.
Thank you.
Naweza penda, we'll talk after this.
Okay. So, well, which color do you love?
Napenda white, black and blue.
Hizo ni colors poa. Mi pia mi napenda white, black na yellow. Yellow is my favorite.
Ladies wanapenda pink.
Me, I'm different. How is the food?
It tastes poa. It's good.
Yeah. So,
So, are you a Kind of a girl mwenye anapenda pesa, demanding?
Me, I'm not demanding. I love money, by the way. Mi napenda pesa. Kabisa. Juu najua kutafuta. So napenda pesa. I don't think kama kuna msee mwenye hapendi pesa. Everyone loves money. So me I love money. So nataka hata mtu mwenye nitapenda kama tuna work, tuna bring kitu kwa table, ikuwe pesa bado ikuwe. Mi napenda pesa tu. To be sincere, napenda pesa. But mi si demanding. Najua kujitafutia, so sipendi kuitisha na mimi mwenyewe naweza mi ni independent.
Wewe ni independent? Good. So unataka tukidate relationship yetu ikuwe aje?
Yetu. Mi naweza taka tu love, nataka loyalty. Nataka tu kuspoiliwa na loyalty peke yake. Msee tu mloyal. Napenda tu msee mloyal. Hivyo tu.
Hupendi attention sana?
Napenda attention, by the way. Sana. Napenda attention. Napenda msee loyal. Napenda msee handsome. Na msee hardworking.
Handsome. Mimi nakaaje?
Kwa handsome pia.
So una qualify kwa hizo quality zako zote?
Sijui zote. I was asking, do you support cheating? Na una forgive, unaweza forgive msee mwenye anakucheat?
Cheating is complicated. I don't do cheating.
As in, eh.
So nikupata ukicheat, forgive nayo maybe like, but ni ngumu. Ni ngumu.
Mimi tuseme unipate nikicheat, unaweza ni forgive?
Mbona ucheat na unasema unanipenda? Itakuwa ngumu.
So huwezi forgive.
Yes, siwezi forgive.
Okay.
Juu haina haja unaambiwa unanipenda and yet kuna someone else. That feeling. Tutachana tu.
It's bad. It's true.
So siwezi forgive cheating.
Okay. I also can't forgive cheating.
And why do you ask kama ama walichelewa walikucheat ndio maana unaulizia?
No. Hiyo tu ilikuwa mutual agreement. Tuliagree tu, tukasema tu hii kitu haiwezi work. Na hivyo ndio ikaisha.
Ile mko mnapendana, hiyo si mapenzi.
Tulikuwa tunapendana as in maybe
Huwezi choka na mtu unapenda. Huwezi choka na mtu unapenda.
Unaweza kama watu wenye wamekaa 7 years in marriage na bado wanaachana, so why? Ama even 10 years, 20 years na bado they live.
But I'm planning dem nitapata sitaachana na yeye. Yaani kuachana, I'm tired of dating, so nataka tu kukaa na huyu nitapata hapa. So yeah, na si plan kumwacha anytime soon.
Okay.
Okay.
So as in ushaienda places gani far?
Wa, nimeenda Uganda, ile kutembea. Mombasa pia kiasi, si sana.
Okay.
You look good.
Thank you.
Na smile yako unapendeza.
Thank you. Unafanya ni blush. So umekuwa na past relationship zako zimekuwa ngapi?
Like true.
Two only.
True.
Ah, nyi wavulana mnakuanga na jokes.
True, I'm true.
Mbona mnadanganyanga?
Si nakwambia tu ukweli tu.
Two only since you are born until right now.
True only. Yeah, true.
Oh, ama zimekuwa long term relationship
Yes. Long term.
and you are tired of dating.
So many art unajua kuhurtiwa ni painful.
Oh.
Kwanza mimi huwa naifeel.
Sa umekaa single for how long?
Sahii niko na like 5 months.
5 months.
Yeah.
Okay.
And you?
Mimi I've been single for 6 months right now.
Hujaipata mtu anakutaka?
Nishaipata, yes, but sijapata mtu mwenye nataka. As in, nataka mse mwenye nikipata, as in mutual, nataka kitu mutual kenye wewe una feel pia mimi na feel, kenye as in nini yetu inaitwa aje? Sasa nitasema aje? Connection ikuwe tu strong, vitu zenye mi na feel pia una feel. As in direction ikuwe tu the same. Unajua hiyo ni easier kuconnect.
Amazing.
Ni kama kusema mwenye ana act, ni kama kusema actor na actress. Unajua hiyo platform wana nini, wana rhyme.
Yeah.
So huyu msee akikuja akiact, unajua huyu msee ana act, hayuko place ingine. That's what I'm looking for. Nataka kitu mutual. Una feel pia mimi na feel hivyo tu.
Okay. How's the food?
It's delicious.
Oh. Kula, kula, kuja kula.
Nimekula. Aya, niambie.
Nataka nimalize.
Sawa. Mbona hukuli?
Nakula.
Okay. So sasa future plan zako ni gani ukimaliza kusoma?
So I can't say it. I will tell only my nitadate na yeye. Ndo nitamwambia my future plans, vile na plan na yeye.
Okay.
So I can't tell you that now. Maybe next time.
Okay.
But what do you do after, what do you plan on doing after finishing your studies?
Me, I want to search for a job. I want to work in a big hotel, a five-star hotel, maybe in Karen. Juu our school is in Karen, so I want to work there. Ama to anywhere. Just me as in, as long as kitu inaniletea tu means of nini, of earning, mi nataka tu hiyo.
Earning.
Hivyo tu. Yeah.
So when unaweza kuwa independent, when in fact when independent lady, you don't depend on a man.
I don't. Why should I? Na pia yako na mahitaji yake.
Go nice to know. So unaweza saidia mwanaume wako.
Eh, mbona nisimsaidie? Si tunasaidiana. Si
So in case akose, so no maisha inaweza kuwa ngumu, kazi iishe, pesa iishe, can you still stay with him?
Yes, why not? Si pia yeye hunisaidia. Pia amekuwa akinisaidia hiyo time yote, so mbona mimi nisimsaidie?
Jua most ladies wanapenda pesa, account pesa imeisha, wana disappear.
Ha? Ladies wanapenda pesa. Hakuna mtu hapendi pesa. Even men love money.
Yeah, kila mtu anapenda pesa, but
Eh, but me, I'm not that kind of lady ati mwenye will disappear sijui blah blah blah. As long as I love, mi nakupenda, ni hivyo. Mi nitakusaidia.
so utavumilia tu.
Nitavumilia. As long as uko na next plan. Si ati unakaa tu hivyo ati unangoja sijui nini. Nataka mse mwenye ako na plan next. Kama hii imefail, unatafuta hii ingine ina work. Hivyo tu. Ikifail unatafuta option ingine ama au solution ingine, hivyo tu.
Okay. Nice to know. So umenibamba, utakuwa ni poa, naweza taka kuona tena. You look good.
Thank you.
Your name pia iko poa.
Asante.
Nice meeting you and knowing you.
Pleasure.
Hi,
Hi,
what's your name?
I'm Rachel.
What do you do?
I work in the airport as a clerk.
Okay, welcome. You can have a food. You can eat. Feel free. Unaweza kula.
Okay, thank you.
So, what kind of a man are you looking for?
Someone who is tall, handsome, whether brown or dark, ni sawa.
Hauchagui.
Asichague. Bora lakini akuwe mrefu.
So, what qualities, personality do you look for?
Personality, I'm looking for a guy who stands up for me. Yeah, when it comes to family, unajua hiyo kuingililiana.
Najua.
Yeah, I'm also looking for someone who is going to be like my security, someone who is smart. Yeah.
Smart as in smart, kuvaa ama smart.
Smart in terms of brains, kuvaa hiyo tutang'ang'ana tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
So una date ama uliplan kuplan kudate tena?
No, I'm not dating.
Can you date?
Yes, I can.
So what do you like doing? As in like hobbies, unapenda kufanya kama kuna leisure time.
In terms of leisure time, swimming.
Can you swim?
Well, not really. I just like the water.
Yeah, okay.
Yeah, and nature. I like walking around nature.
Okay.
Just that. And traveling mostly.
Traveling. So kwa chakula unapenda nini by the way?
Chakula. My favorite is chicken and rice.
Chicken rice, nice. So we ni yule msichana anapenda pesa, demanding, ama
Pesa kila mtu anapenda.
unaidemand sana, unapenda attention sana?
No.
So unaweza date mtu hana pesa?
Tuambiane tu kweli hapo nayo si.
So unapenda pesa.
Yeah, not really. Okay, kuna that loving money yenye ni excess like a gold digger, but then there is loving money because you want to also sort out some things in your life. No one wants to live in poverty.
So umesema huwezi date mtu hana pesa.
He has two hands, he has legs, he has a brain, he can go to work. So why should he not have money?
Okay. So unajua si kila mtu huomoka hivo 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 haraka. Na pole pole tu.
Yeah, and that's why I want someone who is smart.
So huwezi anza na mtu chini, mwanze naye chini hadi muinuke.
Well, I can. I can if he shows me there is a future.
Obvious like kila mtu ako na future.
Kila mtu ako na future, but there's a way you can look at someone and as a lady you're like, damn no.
Yeah. Then huo si type yako ama what, yeah, ama hana kule tunaangalia unatafuta.
Yeah. Because I just want someone who is smart, hardworking, and someone who is focused. He knows where he's going with his life. Elewa. So in terms of kuanza na mtu chini, yeah, naweza anza na mtu chini. Naweza anza naye chini because maisha anyway ni kusaidiana.
Maisha ni kusaidiana.
Yeah, but also you should show me that unataka pia hiyo pesa yenyewe, si not that you're comfortable where you are.
Okay. Mbona kule?
Nakula. So tell me more about you.
Okay, mimi ni I'm Calvin Otieno. Naishi Satellite. I'm still a student.
You said Alvin. Okay.
Ulikuwa unauliza swali, unasema?
You said you're called Alvin?
Calvin.
Calvin.
Yeah, Calvin.
Okay.
Mimi ni a student. Still learning. Kulingana vile umeongea, nataka mtu ako nayo, mtu ashatengeneza. Bado mimi nasoma, so siwezi kuambia niko nayo ama sina.
Okay. What course are you studying?
Nasomea economics.
Okay. Which university?
UN.
Oh, nice. So in terms of a woman, kind of a lady you'd like?
Naweza penda msichana tu mwenye ni understanding, si unajua lazima akuelewe. Akuwe understanding, patient, hataki attention mob sana. Lazima Lazima kuwe beautiful, si mdark sana pia. Yes, asikuwe mdark sana.
Mm-hmm. So there is this thing called tukiingia kwa marriage, if you're dating for long term, and then the lady gives birth and the guy is like, "No, I don't want this lady anymore. She's too fat because I wanted someone who is slim." Are you that kind of a man?
No, sijaongelea body, nimesema tu akuwe hiyo haina shida, so no, watu wana change, watu humea pia, so hiyo haina issue.
Mm-hmm. Yeah, haina issue.
I'm okay with that.
Mm, nice.
Okay, so can you date for a long term mpaka tuoane?
Yeah, those are always my intentions to dating. That's always my intention.
So do I meet any of your qualities?
Mm?
Do I meet any of your qualities?
Mm.
Ama juu I'm a student, so we can't.
Well, I'm also a student, so I won't bash you on that.
But you know you have a part-time job.
I do have a part-time job, but we can try working something out.
Because you know, kama hapo kwa doo, hapo na siwezi kuambia iko.
Mm-hmm.
So maybe unaweza niambia, "Babe, nataka hii," nikwambie sina. Uone ni kama sikupendi na kutreat vibaya. So utakuwa poa na hiyo.
Well, if I know you're working and you're not giving me the money, then that's a problem. But if I know that you're not working, that's something understandable.
Okay. So what's your hobby?
My hobby. I like singing. I was once in a church choir.
Church choir.
Yeah.
Naomba church gani?
Redeemed Gospel Church.
Okay. So what happened between you and your man?
That's a long story. We just didn't want the same things in life. I kind of did something wrong to him and he couldn't forgive me.
Yeah.
So the best was to walk away. So
So is it alikucheat ama alikuwa as in which way?
I cannot specify the reason why, because I was also not a good lady back then. Yeah, so nilikuwa tu nampea stress na pia alikuwa ananicheat, so we were just clashing every time.
So back then, as in tabia yake alikuwa anafanya ilikuwa nini unasema umechange sahi?
Ah, okay. You know now in terms of relationship umetoka form 4, umefurahia, you're now in a new relationship, you want to experience pia.
Kuna joto.
So uko zile za mabeshte, unapata unaanza hadi kuchat nao, ukiflirt nao, vitu kama hizo. So, nah, not necessarily.
So ulikuwa unamcheat.
There is a different flirting and cheating.
So hiyo ndio maana mlikosana.
Yeah, that's why tulikosana. He wanted a serious relationship. I also wanted a serious relationship, but in the meantime, I also wanted to enjoy my life. Ndio nimetoka form 4.
So sahi ukipata as in sahi tuanze kudate, nianze kucheat, what will you do?
Mhm. Why would you cheat first?
Just asking.
Okay, that's a hard question.
Huwezi samea.
You know, in as much as I did flirt, he cheated. I forgave and forgave for 2 years and a half.
So
Because we dated for 4 months, the relationship was good. The rest ilikuwa kung'ang'ana until 2 years and a half were over. He cheated, I forgave. He cheated, I forgave. Maybe because I felt guilty because of the mistake he usually did. I did before.
now you can't forgive.
So I can't forgive cheating. I did that, it ended south.
So what's your plan in case tuanze kudate?
My plan, in terms of
How far do you want us to go?
If possible, till marriage.
Okay, nice. It was nice meeting you, knowing you. Look good.
Thank you.
Welcome.
You look good yourself.
Thank you. Sasa,
Poa sana, mambo?
poa, unaitwa aje?
Mimi naitwa Josephine Anyango.
Oh, unatoka wapi?
Kutoka Siaya County.
As in place unaishi sahi?
Oh, naishi Juja.
Juja. Welcome, can eat, unaweza kula.
Thank you. So how are you? Unaitwa nani?
I'm Calvin Otieno. Oh, nasomea, I'm still a student. Nasomea economics.
Where?
UN.
You in, okay. So apart from studying, what do you do?
I don't have any business to do. I'm only studying.
No, no hustle, no business, no nothing.
Side hustling. Wow. No hustling, no side hustling. So, what kind of a man are you looking for?
I'm looking for a fun person. A mature and fun.
Fun person.
Yeah, and honest. I like people who are straight, like will tell me something to my face the way it is. So yeah, I'm looking for an honest person, a mature person, and fun.
Fun, okay. So, mbona kule?
See, it's at my pleasure or
Hatujaonja.
nitakula tu, no stress.
Sawa. So, what happened in your past relationship?
Tuliachana.
Sababu ni nini?
Okay, what was it about? It's been a while. Sikumbuki.
Kumbuki aje? Na mbona mliachana? Huwezi kumbuka.
We broke up because of like petty issues. I was feeling like huyu msee hayuko mature. Like tuna argue sana of vitu zingine zenye hazi make sense. Yeah. So nikamwambia siwezi nikakuwa in a relationship where we never come to an agreement.
So, si unajua kuargue nine kenyewe kinakuanga.
Kuna kuargue yenye ni fun because nasema mi nataka mtu fun na nasema sitaki arguments. But kuna argument yenye if we argue about every single thing, like hatuwezi come to an agreement, inamaanisha sisi ni watu hatuwezi ishi pamoja. You get it? Yeah.
So, sahii una plan kutafuta mwanaume mwenye utadate naye then muoane muishi.
If possible, yes.
Okay. Do you like jokes?
Yeah, that's why I'm looking for a fun person. Wewe unataka what kind of lady?
Akuwe tu understanding, simple.
What is your definition
Tunaweza saidiana. Simple.
of simple?
As in sims na akuwe complicated, atake vitu mingi, yani akuwe demanding. So, you know. So nataka tu akuwe msimple, unique, asikuwe na maneno mingi.
Unataka mtu mpole?
Yeah, mpole.
Oh, okay. Now that sisi ni, okay, wenye tuko noisy.
Not all, si wote wako noisy. As in noisy in what? Kugombana, ma.
Okay, are you always like this soft? Haunanga story mingi? Ama or you are talkative? Juu unakaa mtu mpole.
I'm not talkative by the way, nakuanga mpole, sinanga maneno mingi. That's why I'm looking for somebody mwenye hana maneno mingi.
But how can two people of the same character rhyme?
So you know how to manage, najua venye tuta manage ourselves. Ni watu ni kusikizana, so you know.
Si mtaboeka to death.
Hatuwezi, obvious hatuwezi boeka.
Oh, okay.
But this no, nimekuza kuna napenda jokes, I love jokes, but si sana.
Okay. Na ukisema, what did you say again? What was your third quality ulikuwa unataka?
So, oh, somebody understanding, mwenye anaweza nisikiza, anaweza nielewa, tunasaidiana. Yeah.
Okay.
Na una plan kwa nini in future?
Planning like some studying now.
You just office work.
No, some
Hakuna kitu ingine unataka kufanya apart from economics?
Yeah, future, yeah, ziko mingi by the way. So unajua human ones haziwezi isha.
Like what?
Haya, sasa ziko mingi.
Okay. So una like ni biz unataka kufanya or ni media content creation?
Yeah, if possible naweza kuwa self-employed. But then napenda kuwa self-employed juu kuwa employed inakuanga somehow tricky. Unaweza pata umefukuzwa, huna mahali ya kuenda, maisha ikuwe ngumu. Yeah.
Oh, okay. Sasa will you take a lady like me home to your parents?
Ita depend
On what?
on what I'm looking for in a lady.
So you already don't see that what you're looking for in me.
So sijasema kitu yoyote kaa hiyo.
Okay.
Oh, can you date somebody mwenye hana pesa totally?
It depends kama kuna drive. Like ni hauna tu pesa na umekaa hauna pesa. What do you mean?
Not that amekaa, yani but anaweza kuwa anafanya kazi but analipwa pesa kiasi.
But
So unajua kujisustain naye pia inakaa inamkula do pia.
me personally I think kufanya tu kazi isn't enough. Like kwenda ofisi ufanye job urudi is not just enough. So ina depend, hana pesa lakini ako comfortable kwenye ako. Ama ni anafanya kazi lakini ako na side hustles ama anajituma to do something else. Mi naweza date the latter but not the former.
So you like hardworking, mtu mwenye tu always busy looking for money.
Not always busy.
So hupendi attention sana.
Napenda attention. Hakuna dem hapendi attention.
So unapenda attention ile yenye hata ukinicall upate kama niko mteja ama sijashika, unaweza catch, uanze kujam.
Ina depend ni nimekupigia how many times. Na ni what time of the day. If najua the time uko kazi, I'll understand. But huwezi sema nakupigia saa 5 usiku and you don't receive and then you don't expect me to get mad.
Saa 5 usiku surely, nakuwa nimelala.
Okay, whatever time that you're not asleep. Maybe 10.
Okay, unapenda kulia, unakaa unapenda kulia. As in kitu mbaya ikikufanyikia ama mtu akuhurt.
Crying is a way for me to relieve my pain. Mimi personally. So kama nasikia niko in pain, I'd rather nilie rather than nikurushie my anger. Yeah, so I think crying is normal. Ama si normal? Ama hupendi mademu anapenda kulia?
Yeah, it's normal, unaweza lia tu but yeah,
But si excess. Si ile ati I cry over kila kitu, nikiona kamdudu naanza kulia. Oh my God, hapana.
hiyo ni uoga. So by the way, unapenda nini as in your favorite color, hobbies?
Okay, my hobbies, mi ni content creator, so napenda hiyo activity, content creation. Alafu napenda kuswim. What else? Hizo tu. Na kuwatch movies. Napenda movies.
So do you like what? Do you like quarreling, fighting?
No.
Hupendi kugombana?
Mm.
Huwezi pigania chali yako?
Mm.
Mbona?
I hate violence.
Na unampenda?
Siwezi mpigania physical fight. Siwezi.
So unaweza kubali achukuliwe tu hivyo.
Si ati nakubali, like kaa ananipenda mbona hata nikuwe nampigania in the first place. Kaa ananipenda si ata make sure fight haijakuwa, na kama ni the other person anamtaka si amkatae. Mbona tukuwe tunafika extent ya kupigana na dem mwingine? What are your hobbies wewe?
I like watching, playing football na kutembea.
Like walk to, like bora tu niende mahali.
Traveling, walking, both.
Oh, okay, na what else?
So what do you plan doing after kama tukianza kudate?
Kudo aje?
It's like unataka to date tu ama to date hadi tuende, yani aende far, ama tukani kuona tuoane, tuanze familia.
See, one thing ita lead to the other. Ina depend how much you like me and how much I like you. Sasa hatuwezi tukadate na niseme sikulike na tuoane. Of course, hiyo relationship itaend.
So umekaa hapa lakini hata uko sure kunataka mwenye mtaenda naye that far.
Yeah. If possible naweza pata mtu mwenye tunaweza end up to marriage, but it depends ni nani. It depends kama tumeanza kudate, hii dating inatuelekeza wapi.
Okay, me I was planning to, nilikuwa natafuta msichana tu naweza kaa na yeye that long mpaka tuoane. Yeah.
Unataka what kind of marriage? Like what kind of life do you want? Kuishi wapi? Kuwa na how many kids? Nini?
Mi na plan kuna watoto watatu, boy mmoja, mama maybe boy wawili, dem mmoja. Nataka tu maisha yetu ikuwe poa, yani watu wasiteseke. Unajua kuzaa watoto wengi sahii na hii maisha ni ngumu.
Yeah, economy.
Yeah, economic ni ngumu. So sitaki watoto wengi pia.
Na mbona hukuli? Like mi tu ndo nashinda nimekula.
Oh, ni juice yangu inaisha, nimekula. Kula. Wende ukule.
Unaweza kuwa content creator?
Yeah, if so naweza.
YouTubing, vitu kaa hizo.
Yeah, naweza.
Na hukai mtu wa kuongea sana. Sasa how will you do it? Like ama unataka tu, what do you plan to? Like what can you love doing about content creation?
It depends na kenye utapenda kufanya. Just like I'll join, I'll support you in that content.
Oh, whatever I'm doing, utanisupport too.
Yeah, whatever we are doing.
Okay.
Okay, ilikuwa poa, nice meeting you, knowing you. Hope tutaongea baadaye na tusikizane.
Nice knowing you too.
You look good. Sasa, unaitwa aje?
Poa sana. Naitwa Shiko ama naitwa Ann Wanjiku.
Ann Wanjiku.
Yeah.
So, what do you do?
I'm a student. Pia nafanya side hustle, nafanyanga online writing.
Online?
Writing.
Online writing.
Yeah.
So, hiyo ndo part-time job ama hiyo?
Mm-hmm.
Oh, sawa.
Unaitwaje?
Calvin Otieno. I'm a student, nasomea economics.
Okay. Wewe umetoka wapi?
Natoka Satellite.
Oh.
Huko ndo naishi sahi.
Wewe ni Mluo ama ni?
Aya, yeah, I'm a Luo.
Okay.
So, ulikuwa unataka a man mwenye anakaaje, as in tabia, appearance, hizo physically, personality?
Okay, nataka mtu mwenye ni honest, hardworking, mtu mwenye ako focused na maisha. Mtu mwenye ako dark hivo.
Dark.
Yeah.
Kama mtu ako dark.
Kidogo. Chocolate.
Okay.
Na wewe ungetaka msichana anakaaje?
Ah, nataka tu a simple lady, understanding. Akuwe tu tunasaidiana na yeye yani. Yo, asikuwe asitake attention mingi, asikuwe demanding sana. Yeah.
Demanding aje?
So nasikia yani anaomba sana, anataka do.
Sasa si hiyo ndio responsibility yako.
Sasa ujue hiyo ni kaa umechukua sasa mimi nimekusponsor juu saa nitakuwa nakushughulikia tu juu nataka pesa. Sasa sijisaidia.
Sasa unajua lazima ushughulikie msichana wako, bibi yako.
Hiyo lazima, yeah, but si ati unaniomba pesa as in unataka, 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 nimesema demanding, yaani haikutoshi, unataka tu. And yet pia wewe una work. So unataka tu msee anza toa, anatoa, kusaidiana. Yeah.
Hiyo ni vizuri.
Inakuwa unapenda pesa.
Sipendi lakini ukiwa na kitu hapo tutaelewana.
Hiyo ni kupenda pesa. So wewe hutaki mapenzi, wewe unatafuta mahali kuna pesa.
Sasa unajua huwezi ishi maisha yenye hakuna pesa.
So hiyo unapenda pesa. Hiyo ni kupenda pesa.
Haunielewi?
Nakuelewa. Wewe umesema huwezi ishi mahali hakuna pesa, si ndio?
Nasema as in, hakuna maisha inaeza endelea hapo vizuri.
Bila do.
Like
Saa what if saa mwanze chini, mtafute hiyo pesa mkiwa pamoja, hiyo pia huwezi juana.
hiyo naeza. Hiyo iko poa hiyo. Juu, mnaanza chini pamoja, mtaendelea juu, mkiwa pamoja.
So saa ina mwenye unataka, tu lazima kuwa nayo hata kama ni kidogo.
Ati nini?
Sai huwezi anza na mwenye hana pesa.
Naeza anza borake akuwe ako focused na maisha. Najua unaeza pata mtu ako na pesa, alafu tena aende azitumie vibaya.
Okay, like saa mimi sahi, mimi ni student. Acha niseme sina pesa, itakuwaje? Inaweza work?
Si inaeza work like aseme kama unafanya side hustle,
Sina, nimesema sina pesa, which means pia side hustle, siwezi, sina. Ama student, nasoma tu peke yake, ni kusoma tu.
ukimalizia ni sawa, tutaongea.
Nikimaliza shule ndo tutaongea.
Like nasema ukimaliza, nitaangalia kama, bado unaangalia kama unadepend na mzazi. Like ukimaliza shule, najua kuna mtu anamaliza shule, alafu badala aende kujitafutia, anagojea aitwe kazi.
So utangoja mpaka nimalize shule ndo tuanze kupendana ama kudate. So utakuwa tu hapo.
Nitakuelewa saizi.
Uko sure and level inakuwa unapenda pesa. Sawa. Mbona hujakula?
Okay, nitakula.
Hujaonja hata.
Tukiendelea.
So wewe unapenda kufanya nini, like hobbies?
Okay, my hobbies.
Yeah.
Kutravel,
Traveling, nini ingine?
swimming.
You can swim.
Yeah.
Poa. Hata sasa nikupeleka swim utaswim.
Vizuri sana.
Okay.
Reading novels,
Being novels.
kuwatch. Yeah, mambo kama hizo.
Okay, so what's your future plan, as in sahi upate mwenye unatafuta, what will you do?
Tunaelewana kwanza. From there tunasaidiana kila kitu.
Hizo kila kitu ni nini?
Ukiwa na kazi, tunasaidiana kila kitu yaani. Kwa maisha lazima mtu asaidie mwenzake.
So hizo vitu hizo, what do you mean by kusaidiana kila kitu?
Kazi,
Kazi, kusaidiana kazi.
kama huna kazi nakusaidia, kama uko nayo mi sina, na kile unahitaji.
So unasaidiana kazi ama unasaidiana pesa? Ladies, kusaidiana pesa ama kazi ni ngumu.
Kile unahitaji.
So uko sure naweza kuomba pesa unipe ka sina?
Inawezekana, inawezekana. Like kama nakuelewa, naelewa hali yako.
Okay. So wacha nikuulize, tukianza kudate, tuanze kuwa na mashida zile hatuelewani, kuna mwenye anacheat mwenzake, utafanya nini?
Nikishajua, nataka good explanation as to why unafanya vitu kama hizo.
Ukishajua? So what if wewe ndio uchoke na mimi, as in sasa umeona I'm too much, sina pesa, na nimekutegemea sana, napeana kila kitu wewe nataka. Unajua watu huchoka by the way.
Naelewa?
So ikifanyika kwetu utafanyaje?
Okay, haitafika kwa sababu nitakuwa nimekuelewa. Borake usinichezee. Usinichezee hivi hivi like sikuelewi. Unaona?
So shida yako mtu usichezwe, but hiyo shida in terms of pesa ni kutegemea sana, huna nayo shida.
Tena sitaki unitegemee sana. Mi ndo nitakutegemea sana sana.
So si nilikwambia As per now, sina job na sina do.
Naelewa.
Na ulisema utanipea anything I want.
Na kama mi niko shule pia.
But you say you have a side hustling, marketing,
Na kuonyesha hiyo side hustle yangu online writing.
online writing. So sunan hapo. So hiyo kidogo yenye umeearn, huwezi share na mimi ama
Naweza share lakini nitakuonyesha vile nafanyanga na uanze kufanya.
so unataka nijue pia nimeanza kufanya hiyo kazi. Okay. Nimetoka date na mademu wanne. Oh, nacha niongelee wa kwanza alikuwa Stefan. She was cute, good looking. Nilipenda venye ana reason. I think ako poa. As amemeet quality zangu zenye nataka. Yeah, she's good.
Today I was on a date with Calvin and he was okay. I don't know if the qualities that I liked about him ni ako outspoken na sijui kama atani choose kuwa perfect match wake, lakini he was good to me. Thank you.
Rael alikuwa mpoa but not the type that I was looking for. Kuna some qualities hakumake zenye anatafuta, but she's good.
So leo nimetoka date na Calvin and he's a nice guy, though he's shy, but he's a nice guy. He's focused, he knows what he's doing, and yes, he is my perfect match. But I don't know kama atani choose or not.
Josephine, she was good, everything, but I don't think I like her. Hakumeet qualities anatafuta for my perfect match.
So my date with Calvin went well. He's a good guy. He seems mature, but I think he's too soft for me. Yeah, I like a fun person. And the fact that he's a student and he doesn't have anything else or he's not planning to do anything else, for me is a setback. Yeah, and I think he's also too comfortable with just office work, which isn't good for me. So, yeah.
Fourth one was Anne. She was cool but somehow shy. So, and nikaa anapenda pesa, so I'm not sure of what alikuwa anataka. So pia yeye hakumeet the quality I'm looking for. But nimejishindia mmoja, the first one, Stefan, amenibamba. I can be with her. She's my perfect match.
I was on a date with Calvo. He was a good guy. Na cool. He was cool. Though, sikupenda hiyo pole.